Ama leo tunaendelea na topic au mada yetu iliyopita nyuma, tunaimalizia au tunaendeleza. Ikibidi muda ukitosha tutamalizia, kama muda utoshi tutaweka kiporo mpaka baadaye, ili mradi watu waweze kupata faida zaidi. Tunaendelea na ile mada yetu ya shukurani katika Uislamu, katika upande wa maumbile. Wiki iliyopita ama somo lililopita nyuma tulizungumzia kunako madhara ya vipodozi kwa kina mama ambao wanatumia kwa ajili ya kubadilisha nyuso zao, rangi zao za miili na vinginevyo. Leo tunaangalia madhara yanayofanywa kupitia plastic surgery, upasuaji kwa ajili ya cosmetics, kwa ajili ya urembo. Hii wanafanya watu wengi sana, tena jinsia tofauti, wake kwa waume, lakini ina madhara katika Uislamu. Madhara ya kwanza yako pale pale, kumkufuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote mwenye kumkufuru Allah ameatangaza uadui na Allah. Huwezi ukatangaza uadui na Allah alafu ukaomba dua kwa Allah akupe baraka, akupe kheri. Na ndio maana unakuta leo misukosuko, laana, mabalaa, mvua zimekuwa dhiki kupatikana kwa wakati, uchumi umekuwa shida kukua katika nchi mbalimbali, hasa hizi ambazo zinafuata hii mikumbo mikumbo. Lakini pia hata katika ngazi ya familia pia baraka imekuwa hakuna, watoto hawasikii. Masala mazima ya liwatwi yamekuwa na nafasi kubwa, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu amesema mwenye kutangaza uadui na mimi ametangaza vita na mimi. Huwezi ukatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala alafu ukainua mikono kwa Allah eti akupe baraka katika maisha yako. Hiyo ni ngumu sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano kwa yule mtu ambaye anayeinua mikono kumwomba Mungu dua ampe baraka, ampe kheri, ampe riziki, ili hali mtu wenyewe huyo wama taamuhu haramun, haikikuwa chakula chake isipokuwa ni cha haramu. Wa mashrabuhu haramun, vinywaji vyake vya haramu, sio pombe, ila anapata vinywaji kwa chumo la haramu. Wa mashrabuhu haram, anakunywa vitu vya haramu. Bwana. Wa ghudhiya bil haram, na amelishwa, amekuzwa na haramu. Fa anna yustajab lahu, vipi mtu huyu ataweza kujibiwa dua zake? Huo ni mfano kwenye uharamu. Sasa mtu hajamkufuru Mungu, hajabadilisha maumbile yake, hajabadilisha rangi yake, amekula vya haramu, amenyweshwa vya haramu, amekuzwa na vyakula vya haramu, dua yake haijibiwi. Vipi mtu ambaye anayethubutu kujibadilisha maumbile yake anamkufuru Allah, vipi huyu mtu dua inakubalika? Kwa hiyo ndio maana mpaka ndoa nyingi leo hazina baraka, hazina kheri, hazidumu, kwa sababu ndani ya ndoa hizo hayupo Mungu, kwa ile mifumo ambayo watu wanaoenda nayo kwayo. Kama tulivyosema, sera imetengenezwa, imeingia kwa wanaume kwamba wanapenda wanawake wenye mahipsi, wanapenda wanawake wenye makalio makubwa, wanapenda wanawake weupe. Kwa hivyo wanawake nao pia sera hiyo imewaingia, hawaridhiki kuwa weusi, hawaridhiki kuwa wembamba, hawaridhiki kuwa na mwonekano fulani. Wanakwenda hospitali kwa wenye uwezo kufanya plastic surgery, kukuza makalio, wao pia wawe top in town, waonekane wana ile physical appearance yao inavutia, kwa kuwa jana kakaa katika televisheni kamuona mtangazaji fulani, kamuona msanii fulani, kamuona mwanasiasa fulani akiwa na lipsi za mdomo. Kwa hiyo naye pia anakwenda kutengeneza lipsi za mdomo, botox zile anatengeneza. Lakini pia kamuona mtu amesifiwa, ametembea mtaani amesifiwa na wanaume wengi kwa sababu amevaa suruali alafu ana hipsi, makalio makubwa yametaiti nguo yake, naye pia mwanamke naye anakwenda kufanya hivyo pasi na kuangalia madhara au natija ya hilo baada ya muda mfupi ujao. Kwa hivyo leo tunamulika madhara ya plastic surgery. Madaktari wamekubaliana kwamba njia zitumikazo Kumnenepesha mtu maumbile yake sio salama kwa damu yake, kwa mwili wake na zile cells zake za mfumo ambao Mungu kamwekea kwayo mwanadamu. Ukifanyiwa plastic surgery, kuna vitu huwa vinaongezwa kwenye mwili wako ili vitu hivyo viweze kukua na viweze kukupa muonekano fulani. Vile vitu vinavyoongezwa vinakwenda kuingilia mfumo wa kawaida ambao Mungu amekuumba nayo kwako. Kwa hiyo vile vitu vikiingia ule mfumo, na kwa kuwa vile ni artificial product, ni vitu vya kutengenezwa na wanadamu, wanasayansi waliotumia akili yao ya kimaabara wakajua kwamba ukiweka hiki na hiki, chemical action hizi zinakwenda kuboost kitu fulani, basi ule mfumo uliotumika unakwenda kukukuzisha wewe kweli kweli. Baada ya wiki 2, baada ya wiki 3, baada ya mwezi, unaanza kupata muonekano usiokuwa kwako, makalio yanakuwa makubwa. Lakini pia baada ya muda fulani ule muonekano wako unakuwa na madhara, kwa sababu mfumo wako wa damu umeingiliwa, mfumo wako wa hewa. Kwa hiyo kuna zile nervous system, kwa maana misuli, ateli zako, si ndio? Damu yako, mfumo wako wa maji unakwenda kuziba misuli ya kupitisha damu vizuri, unaanza kupata matatizo. Labda wamesema matatizo yako 10. Wataalamu wa afya wanasema kwamba plastic surgery ya kukuza maumbile hasa ngozi, nini, makalio au maziwa yana madhara 10. Kwanza, kuna asilimia kubwa ya mwanadamu kupata kansa katika mwili wake aliongeza makalio, aliongeza matiti, kwa maana kupitia njia ya plastic surgery ya kukuza maumbile. Lakini pia anakwenda kutana madhara katika hizi nini hizi kwenye joint, kwa maana kila sehemu yenye joint Mwenyezi Mungu amejalia kuna vitu viko hapa. Leo mkono wangu unafanya kama unazunguka namna hii, kidole unafanya namna hii. Sasa zile dawa ambazo zinapatikana katika, zinaongezwa kwenye mfumo wa mwanadamu ili akuze maumbile, zinakwenda kukaa kwenye hizi joint. Kwa hiyo ndio maana unakuta muda mwingine mtu viungo hivi vinauma, magoti yanauma, kiuno kinauma, shingo inauma, kwenye kongwa kule za miguuni zinauma. Mtu anakuwa na enka za mara kwa mara, lakini ukiangalia sababu kubwa nini? Ni ile plastic surgery. Haitoshi, ikitokea umepata damage katika mwili wako ya ngozi, kwa mfano umejichoma na chupa, kisu, msumari, ngozi yako inachukua bakteria kwa haraka zaidi, kwa sababu ile artificial iliyopo katika nini? Katika mfumo wako wa damu hauna kinga, immunity of body imepungua kiasi kubwa sana, kwa sababu umeongeza mfumo ambao sio sahihi katika maisha yako, yani sio natural ya maumbile yako. Kwa hiyo mwisho wa siku ukipasuka ni vigumu kushonwa, ni vigumu kupata tiba, na lile donda linakuwa ni kubwa. Na tunaona katika mitandao ya kijamii wakina mama wengi waliofanyiwa plastic surgery kwa ajili ya maumbile walipopata madhara au wenyewe tu automatically zile dawa baada ya muda wao kufika zinakuja kukuletea madhara, hutokaa vizuri, hutotembea vizuri, hutofurahia hata huo mwili wako wenyewe vizuri. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amekuumba ulivyo, akikadiria kwa wewe ulivyo utakuwa uwe hivi. Ndio maana hata wataalamu wa magari, kila engine inakuwa na tenki lake la mafuta, kwa maana ile capacity yake inalingana engine yake. Wewe Allah amekuumba mwembamba, amekupa damu yako inaenda na mwili wako, moyo wako, na vile vile uwezo wa kubeba mwili wako kadiri ulivyoumbwa na Allah ndio akadiria hivyo hivyo. Hiyo inaitwa halu muqaddara, Mungu amekadiria. Kwa hiyo kujiongezea tu unakwenda tofauti na ile muqaddara hivyo. Kwa hiyo unawapa kazi moyo kuongeza pia nguvu ya kupushi damu, sababu umeongeza uzito mwilini. Kwa hiyo hapo ndo madhara ya sukari, madhara ya pressure, madhara ya moyo mkubwa inatokana hapo. Mnawapa tabu madaktari kufanya uchunguzi mara kwa mara, kumbe sosi ya yote ni kwa sababu tu umejiongezea madhara ya kimaumbile, hujamshukuru Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa mitihani. Ndiyo maana pale Mungu anasema kwamba waman a'rada an dhikri, yoyote mwenye kwenda kinyume na maamrisho yangu na utajo wangu na mwongozo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo mtu ana maisha ya dhiki. Dhiki ya hapa ndo kama hiyo, sio kwamba unakuwa huna pesa, pesa utakuwa nazo, Lakini hazikunufaishi kwa sababu pesa hainunui afya. Na wewe mwenyewe umetumia pesa vibaya, umemkengeuka amri ya Allah, Allah amekusalitisha na afya yako, unahangaika, mara tumia kile, mara tumia vile, mwisho wa siku kwa sababu gani? Umeshindwa kurudi kwa Allah. Kwa hiyo tumshukuru Allah kimaumbile na kuridhika. Lakini pia tunakwenda katika surgery inayofanyika leo, pia watu wanajibadilisha pia mpaka maumbile. Watu wanafanya surgery kwa maana ile transgender. Mwanamke anatamani kuwa mwanamume na uwezo anao, anafanyiwa transgender. Mwanamume pia naye anatamani naye pia kuwa mwanamke. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mmoja mkubwa sana duniani imeingia. Na hii yote mataifa yaliyoendelea ndiyo yana create. Sasa sisi tunasema mapema kabla hatujafikia hatua yakaruhusiwa haya, kwa sababu hata huko pia alipoanza yalianza kidogo kidogo hivi hivi. Wanasema hivi Waarabu, watu wa diplomasia, akbarun nar, vita kubwa iliyotokea duniani leo kwa sababu ministasghari sharari, kukidogesha chanzo. Istasghari sharari, hata hiki bwana tunakipuzia hapa, hata hiki bwana tunakipuzia hapa, kumbe ule udogo wake unakuwa. Ndio maana kwamba la tahkiranna dhamba lisughrihi, usidharau dhambi kwa udogo wake. Fa innal jibalu min alasa, hakika ya mlima bwana umetokana mchanga. Milima yote ile kuna tujiwejue tudogo tudogo kule kumefanya kuwe na nini na mlima. Kwa hiyo usidharau kijiwe kidogo, italeta natija kwenye mlima. Ndio maana kijiwe hicho ukipunguza kwenye kilo, kilo inapungua. Kwa hiyo usidharau kukemea mabaya kwamba mbona madogo huku kwetu hajafika bado. Kule kupuuza kukemea kule ndio kunaleta madhara makubwa baadaye, watu wakaingiwa na hii sera katika maisha yetu. Ndio maana leo naona mtu kujichubua ni kawaida. Yaani mtu kuwa mweusi kama vile kachelewa. Kwa hiyo huku kijijini huku bado mambo hayajafika, tunawaambia huko mijini wenzetu sisi tunapoishi kumeoza. Huko mijini kumeoza. Leo wanaolindwa kiasilimia kubwa katika familia ni watoto wa kiume. Kwa sababu gani? Ushoga umeingia kiasi kikubwa sana. Lakini kwa sababu gani? Watu wamechelea kusema. Kwa hiyo mtu kuwa shoga anakuwa ni kawaida. Kwa hiyo hata ili pia la plastic surgery, cosmetics, urembo wa artificial wa kuongezeka huku, watu tusipofungua midomo tukaelezea katika jamii, katika picha ya Kiislamu upande wa madhara, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unsuru akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako mwenye kudhurumu au mwenye kudhurumiwa. Mtu anayedhurumu afya yake huyo anajidhulumu nafsi yake kiasi kikubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunawanusuru ndugu zetu, tuache hiyo tabia mara moja. Tujikubali sisi na tukubali hali ambayo tunayo. Huyu aliyetumba ni Allah, anatutakia si kheri katika haya maumbile ambayo ametugea. Tusimkufuru Allah kwa kufuata mkumbo, ili hali kuna madhara makubwa sana. Leo ukiangalia malezi ya watoto yanakuwa ni magumu kwa sababu tu watu wameingia katika kufuata mkumbo wa kimagharibi, kufuata mkumbo wa kuigaiga. Kwa hiyo basi turudi kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa umefanyiwa hayo madude, umefanyiwa plastic surgery, fuatilia kipindi kijacho, tutamalizia kufanya hitima ya kipindi hichi. Nini ufanye, nini kifanyike ili mradi uweze kurudi katika hali yako ile natural, alafu uepukane na madhara kama hayo. Alafu pia usikie viongozi wa dini wanasemaje katika kutoa rai zao na ushauri wao kwa wanadamu kwa ujumla. Wala afa minkum. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Khidma TV Online, usisahau kulike, kushare na wengine, lakini pia kucomment kwenye topic hizi ambazo zinaendelea. Jina langu ni Dr. Sekamba, namba yangu iko hapo chini inapita. Ikiwa kuna swali, ushauri, maoni ama kuna natija zaidi unataka kunipa, piga simu namba hiyo ama njoo WhatsApp tuweze kushauriana mambo mbalimbali. Assalamu.